Unakuja hapa leo unatuambia eti amesajili mchezaji mzuri. Yupi? Kikongo.
Kwa maana hiyo hata unaweza ukizima sasa hivi.
Mimi nacheka. Mimi hapa Dr. Mo na umri wangu huu nikifanya mazoezi mwezi mmoja serious, Shauri anigusi.
Ah, dokta.
Kwani hujui shughuli yangu? Dabi ya mashabiki ukiona ndivyo score. Mimi hatari kaka, mimi baraa. Mimi makongo pale kaburi zenu Oscar Mirambo. Mimi noma. Yaani kwa sababu tu maisha amenikaba. Natafuta sana hela zaidi ya mpira. Ningekuwa mimi nauendekeza mpira, mimi ningekuwa mbali. Shauri mimi nigusi mwezi huu. Nafundishwa vizuri. Ah, Shauri anakaa benchi, anashika viatu, mimi naanza.
Dokta, kwa maana hiyo hizi mmeficha mbinu za kuelekea tarehe 12.
Ndio ukweli huo, tarehe 12 anakufa. Tarehe 12 nakwambia Yanga asipofunga tarehe 12, njooni mchukue kila mmoja hapa laki laki, vyombo vyote 1 2 3 4 5 6, laki 6.
Ah, dokta. Yanga sipokupa?
Asipokufa tarehe 12, kila chombo hapa kinahoja hapa, kija kuchukua laki moja moja. Na sipo hapa kanishakili polisi.
Dokta, jeuri hiyo unaitolea wapi?
Na timu nzuri, na kocha mzuri. Sio mbona Steven Barker? Hivi Simba unaionaje? Yupo Kagoma kanena midfield.
Simba imecheza mpira wa kawaida,
Yes, nataka tucheze sherehe leo. Leo sherehe.
sherehe imeingia mchanga, la sherehe mfurahie.
Hii mchanga upi? Hii ni burudani, ni sherehe. Wana Simba tunaadhimisha miaka 90 ya Simba Day, miaka 90 ya kuzaliwa kwa Simba kwa sherehe ya Simba Day. Leo ni sherehe, utarajia tumfunge mpinzani wetu kama polisi ya Tanzania magoli 9 au 10. Haiwezekani, hii ni sherehe. Ndio maana umetoka kikosi cha kwanza, wameingia kikosi cha pili, hivyo kila mmoja pale nafasi. Utarajia tushinde. Sio lazima tushinde. Hata tungefungwa leo lakini bado tuna kikosi kizuri. Tukutane New Amaan Complex tukawanyoosha Yanga. Nimekwambia mwaka huu Yanga hatoki. Msimu uliopita hajanifunga mechi hata hii. Amemfunga New Amaan Complex kichukua bingwa kombe la Muungano, nikamfunga mechi ya ligi, refa wa mchongo na Sven wa mchongo wakakataa. Akaja kutoa draw hapa mechi ya Jenerali Isamuhyo akakimbia. Safari hii na niwashukuru TFF kwa kuleta sheria mpya na bodi ya ligi. Ukienda jumba la dhahabu alama ngapi? Alama 5. Kama yeye anajiamini sasa anaweza, yeye ni Yanga ndo mwana mpira huu, aende jumba la dhahabu tena.
Dokta, kesho ni tamasha kwenye uwanja huo la wananchi.
Ah, hilo sio tamasha au maigizo. Hiyo sio tamasha, ni leo umeliona. Angalia designation ya nje.
Baba mwenye nyumba mmoja,
Angalia branding. Angalia namna ambavyo tumetengeneza tamasha letu la leo.
tunaga baba wawili. Tamasha limeisha leo, kesho ni
Ni international. Hii tamasha ni zaidi. Unaweza kufikiri unaangalia World Cup ya pale New United States of fucking A, Marekani. World Cup presentation imefanyika hapo. Uongo. Angalia Alikiba, bonge moja performance kafanya. Mwangalia semaji la kasi, ubunifu, innovation, creativity alofanya kuingia ndani. Waige. Hii ndio tamasha bora duniani kwa sasa, namba 1 baada ya World Cup.
Dokta, watu wanazungumzia sana performance ya Ibrahim Doumbia.
Nani?
Ya Ibrahim Doumbia.
Dumbe. Dumbe ndio mfungaji.
Kwamba hajaonyesha kile kule Rwanda.
Kaka Dumbe ndio, nisikilize bro. Dumbe ndio mfungaji bora msimu huu. Shika maneno yangu mabara. Asipokuwa mfungaji bora msimu huu mimi nakununulia kamera Canon Mark 4. Mark 4.
Dokta, kwa serious.
Kabisa. Dumbe ndio mfungaji bora msimu huu, atakuwa magoli 31 na assist 15.
Shida utimiza ahadi, dokta.
Asipokuwa mfungaji bora, njoo chukua kamera Canon Mark 4 na kuahidi mabara. Kabisa. Ni mchezaji mwenye quality wa daraja kubwa.
Watu wanasema hawajaona vitu sasa kule Rwanda.
Vipi? Vitu gani? Mwanafunzi mzuri anapimwa kwenye mtihani mgumu kama moko form 4 pamoja form 6.
Ukafanya nyumbani.
Coursework unaweza kudiscuss nyumbani kwako na shoga zako wakati unakula zako chips.
ChatGPT.
Sasa hiyo au ni maswali magumu. Maswali ambayo mwalimu anakuhusu kudiscuss na rafiki yako na girlfriend wako. Sio maswali magumu wale wasimamizi wa mtihani wamekaa hapo sita na kuangalia ujibu peke yako afu unafaulu.
Kwa tarehe 12 UE.
Tarehe 12 ndio UE pale. Final exam. Tunakutana na Yanga, New Amaan Complex, tunashona midomo yao, tunaanza ligi vizuri. Baada ya tarehe 12 tunakutana tarehe 16 Kagera, Kaitaba pale dhidi ya Kagera Sugar. Baada hapo tarehe 19 dhidi ya Pamba Jiji pale CCM kubwa Mwanza. Baada hapo tarehe 23 tunacheza na Singida Black Stars pale Singida. Mnasemaje?
Sajili gani upande wa pili kidogo inakutishia kidogo?
Ipi? Waliopo tu walishi hawanitishi. Sambusa wasajiliwa.
Sasa wameboresha kikosi.
Eh? Kaka bana. Simeshazungumzia hapa kikongwe huyo kaka. Huyo ni kikongwe. Jamani mtacheka sana. Mimi nawaambieni mtacheka mno. Yaani kwa hata yule Mzimbabwe aliondoka yule Mzimbabwe. Pisi Pombeo Dubo. Au shauri mtacheka mno. Nani? Walau bora hata Mzize. Mzize si mzee vibaya. Walau bora Mzize. Ana quality. Ila huyo Shauri mimi peke yangu anigusi. Mimi tu anigusi. Shauri. Yanga wameingia cha kike kumsajili Shauri. Mchezaji ambaye amemaliza umri.
Miaka 43 afanye, he has nothing to offer kwa Yanga. Huo ndio kweli.
Umesikia speech kutoka kwa Tajiri Mo?
Nimesikiliza.
Umeondoka na lipi, Dr. Mo?
Nime.